Naam, karibu sana mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za leo mashinani. Moja kwa moja tuendelee na mdahalo wetu ambapo Philip Magali yuko tayari kwa njia ya Zoom. Philip, awali ulikuwa ukisema kwamba unakubaliana na Danstan Omari kwa yale anayosema kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha kumpata atakayemrithi David Maraga. Ni kwa nini?
Ninakubaliana na kumuhusu Bwana Gati. Mawakili wote kuwa na ushupavu na ana tajriba ndefu sana katika taaluma ya sheria. Vile vile kuna shaka kuhusu ikiwa uhusiano wake wa karibu na rais itadhuru ile uhuru wa idara ya mahakama, lakini sidhani itaidhuru kwa ajili huyu ni mtu ambaye tunaamini si ati ana uwezo tu, ila pia anaweza kusimama ya rais. Suala lingine ni ya kuwa tuliona kuwa uhusiano kati ya idara ya mahakama na serikali kuu ilikuwa na vikwazo fulani fulani wakati mstaafu Bwana David Maraga alipokuwa afisini. Na ndio kwa upande mmoja ulikuwa mzuri kwa sababu alikuwa anajaribu kusimamia uhuru wa mahakama, lakini upande mwingine pia tuliona ya kuwa ili affect ile utendakazi wake na utendakazi wa idara ya mahakama. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kitu kizuri ikiwa yule ambaye atamrithi atakuwa katika nafasi ya kuweza kushirikiana na serikali kuu. Kitu kingine ambacho mwenzangu Bwana Danstan Omari ameguzia ni umri wa yule atakayeteuliwa. Hapo sikubaliani na yeye, sababu ikiwa ni ya kuwa tuko katika transition ambapo serikali itaondoka katika mwaka mwingine mmoja, na serikali njia moja ama nyingine ingependa kuendelea ku influence vitu ambazo zitafanyika baadaye, na hivyo basi ninapania ya kuwa wangetaka kumweka ama watataka kumweka mtu ambaye atakaa mamlakani kwa muda ili kwa njia moja ama nyingine waweze kumsurutisha kukamilisha malengo zao. Swala lingine ambalo uliguzia ni kama imefika wakati sasa wa nchi kumkubali dada mmoja wetu ambaye amejitosa ulingoni kumrithi Bwana Maraga. Kama mwenzangu alivyonena hapo leni, wakati huu yule kaimu aliyopo kwa sasa ni mwanamke, na hilo jambo labda litamzuia mwanamke mwingine ambaye atataka kupanda kuwa jaji mkuu wa nchi, kwa sababu hatuwezi kuwa na jaji mkuu na mke wawe wa jinsia moja. Lakini hayo kando, ni ya kuwa wale wanawake waliojitosa ni watu ambao wana ukakamavu, ni watu ambao wana uzoefu, ni watu ambao wanaielewa taaluma ya sheria kwa undani na kwa mapana, na wamehitimu kuwa kumrithi Bwana Maraga.
Naam.
Ukiangalia katika hiyo uwanja utaona ni kuwa wale waliojitosa kama mama Jaji Martha Koome na Profesa Mbote, hawa ni watu ambao wamesifika na wanaaminika katika taaluma ya sheria, na hivyo basi sioni mbona wasipewe kipaumbele kushinda wanaume ambao wamejitosa kuwania nyadhifa hiyo.
So dakta kabisa Bwana Philip. Mtazamaji, na sasa tupate semi za wakazi wa kaunti ya Murang'a kuhusiana na swala hilo, tusikie wana yapi ya kusema.
Naam, ni wakati ambapo taifa nzima latazama kuona nani atakayeweza kumrithi aliyekuwa jaji mkuu wa mahakama ya Kenya David Maraga. Na tumeshuhudia watu kadha wa kadha wameweza kuwania kiti hiki, huku tume ya JSC ikiwa na kazi sasa ya kuwapiga msasa na kuweza kuchagua ni yupi watakayeweza kuchagua. Tuweze kupata maoni ya wakazi wa Murang'a, tuambie, je, taifa la Kenya lahitaji jaji aina gani kufikia karne hii tuliyoko? Karibu sana, tueleze jina lako na maoni yako.
Mimi naitwa Esther, kiongozi wa wamama kaunti ya Murang'a. Sisi kama wamama Tungeunga mkono hii kiti ya Chief Justice ipewe wamama, juu sasa wamama wameonekana waweza fanya kazi mzuri. Kama huyu mama wa Tanzania anaonekana vile ataongoza hiyo nchi. Sasa hapa Kenya tuna viongozi wengi waweza fanya hiyo kazi. Ukiona mama kama Njoki Ndung'u ni wamama wenye wamekomaa kwa hiyo kazi na wanajua kweli sheria za nchi hii. Sasa sisi tukiomba hiyo kiti ipewe wamama, juu wamama nao wanaonekana wanaweza fanya hii kazi ya uongozi, na tuna support mama huyo mama ama mama mwingine mwenye atakuwa amefanyiwa hiyo interview na amepita, wamama wapewe hiyo kiti. Hiyo ndio tunaunga mkono kama wamama, na tutashikilia hiyo. Wamama wote wa nchi hii tunaunga mkono hiyo kiti ipewe mama. Hiyo ndio tunashangilia hapa.
Na asante sana. Leo tujiunge na mwingine, tueleze tu jina lako na maoni yako kulingana na ambaye tunatarajia kuwa jaji wa taifa la Kenya, jaji mkuu.
Asante sana. Jina langu ni Mheshimiwa Charles Mwang'ang'a aka Ichagakwan. Kitu ya kwanza, we should not be looking for an individual. We should be looking for a qualified person. We should be looking for somebody competent. We should be looking for somebody who can do the work. It's not a question of whether it's a lady or whether it's a man. The important thing is somebody who can at least give a milestone to the judiciary. We have already seen Maraga, who was working under no influence, whether it's political or whether it's social, he was working under no influence, is working to get the justice be done to each and every individual within the Republic of Kenya. So for me, I don't think that the seats will be given just because it's a mama who is looking for the seat. We should be looking for somebody competent. We should give the seat to the person with merit. And this issue of saying that wamama, wamama, wamama is okay. If they qualify, they can also get the job. But we also need to understand that there is a damage of this we call boy's child. What is happening at the moment is we need to know, to understand about whatever might be happening in the new future. So let's not focus on the individuals or personalization of the seat. We should be looking for somebody who is competent. And again, let's not focus on tribal basis. These seats are not supposed to be on tribal basis. They should be done on the whole, each and every person within the Republic of Kenya who is qualified can also get the seat. Another important thing people should also feature is that when somebody has been given such a mandate, he is always a manager. He is like a project manager. There are other people who are technocrats who work under him. And in such a case, I think the important thing is to get, is not to focus on the gender basis. The seat will not be focused on the gender basis. It will be focused on the right person to work for the right Kenyans. Kenyans Kenya belongs to many tribes, and it's not be focusing on what tribe or what is the gender. The important thing is somebody who can work. Thank you.
Thank you very much. Naam, ndo hayo baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Murang'a kuhusiana na uteuzi wa jaji mkuu mahakama ya Kenya. Sasa kazi ni kwa tume ya JSC kuweza kupiga msasa na kuweza kumteua ambao wangependa kuwa kiongozi wa mahakama ya Kenya ambaye jina lake itapelekwa kwenye bunge kisha baadaye itafikishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kulipitisha. Kwako studio.
Asante sana Kimani Githuku kutoka kaunti ya Murang'a hapo. Bwana Danstan, unaona kwamba Wakenya hao wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na ni nani wanaitaka amrithi Maraga? Sijui kama unaonaje wewe?
Wakenya walimuona vile Maraga alifanya kazi, walimuona vile Mutunga alifanya kazi. Wanataka yule atakayefanya zaidi ya hao majaji wawili.
Naam.
Kumbuka zamani majaji wakuu hawakuwa na uhusiano na raia mpaka katiba ilipokuja na njia za kuwateua ikabadilika, sababu rais alikuwa anamchagua ule anayemtaka.
Naam.
Tunajua kwamba kuna vizingiti Wakenya wanaangalia ya kwamba mwisho wao wa kuokoka ni mahakama, sababu ile executive inaweza kimbia na ikarun over legislature na judiciary. Kwa hivyo wanamtaka mwanamke ama mwanamume ambaye anaweza simama na kusema kwamba mimi ndio rais wa judiciary na lazima tupeane justice without fear or favor. Kwa hivyo ndio unaona Wakenya wanauliza kwamba sisi tunataka nani anaweza linda maslahi yetu sisi wachochole. Ukiangalia wale ambao wamesimamia nafasi hii, kuna mmoja nimesikiza kutoka na Murang'a anasema kwamba wazo la ethnic consideration na gender consideration sio vitu ambavyo vinahitajika kama vigezo kuangalia nani anayeangalia pale.
Naam.
Ndio ukiangalia ule Fred Ngatia anatoka Laikipia. Kuna mnong'ono kwamba anatoka kwenye kabila moja na kabila ya ule jaji ambaye anaitwa Njoki Ndung'u.
Naam.
Je, katiba inasema kwamba lazima Supreme Court iwe na sura ya kitaifa. Lakini watu wanauliza kwamba sisi hatuna haja na sura ya kitaifa, sisi tuna haja na utendakazi wa wale ambao watakaa pale. Hivi kwamba Fred Ngatia kama yeye ndiye atakayekuwa, yeye ndio mtu ambaye mwenye uwezo wa kutekeleza majukumu yale, asinyimwe ile nafasi, kwa sababu watu wanaangalia kwamba kuna yule ambaye ako pale yuaitwa nani? Yuaitwa Judge Njoki Ndung'u. Pili, hilo wazo mimi nikiliangalia ambalo litakuwa ni kidogo ni kikwazo kwa Fred Ngatia ni kwamba 35% ya population ya taifa la Kenya inatoka Mount Kenya, anapotoka huyo Fred Ngatia.
Naam.
Je, tukisema kwamba tuweke kila jaji kutoka kabila moja na tusiweke majaji wawili kama wana ukwasi na kama wana uwezo, basi tutakuwa tumekosea 35% ya wale. Na kumbuka, anayeketi pale kama judicial officer haketi pale kama kabila.
Naam.
Sisi tunapoingia kotini, mimi natoka kwenye eneo la Nyamira, mimi huonekana kotini, kuna majaji wanaotoka Nyamira, kuna mawakili, kuna wale mahakimu magistrate wanaotoka pande ile. Hawasemi kwamba kwa sababu mimi nimetoka pale nijiondoe, nijirecuse ama yeye ajirecuse. Kwa hivyo hilo mambo limetatuliwa. Wakesho, jambo ambalo kidogo tutaangazia zaidi ni kwamba tukiangalia juu ya huyu mwingine Moni Wekesa, hatujamzungumzia.
Naam.
Sijui kuna nafasi ya kutosha tuzungumze kwamba leo tulikuwa tunamzungumzia Fred Ngatia na Moni Wekesa.
Naam. Ehe, bila shaka tutakuwa tuna Naam, endelea.
Ukiangalia Fred Ngatia alianzia kazi katika ofisi ya serikali ambayo inaitwa Attorney General's Office. Kwa hivyo ana ujuzi kama vile serikali inavyofanya.
Naam.
Ukija pia yeye ni wakili.
Naam.
Tukiangalia historia tunapata kwamba tangu ma Chief Justice waanze, kuna watu wawili wametoka nje ya judiciary na kuwa Chief Justice. Kitili Mwendwa aliyechaguliwa kama wakili akakuwa pale na rais na ule rais aliyemchagua sijui ni hayati marehemu Jomo Kenyatta akakuwa rais. Alafu kuna DPP ule mkuu wa mashtaka ambaye anaitwa Bernard Chunga alitoka nje na akakuja kuwa Chief Justice. Wengi wa wale, alafu Mutunga aliyetoka civil society akakuja kuwa Chief Justice.
Naam.
Wengi wa wale ma Chief Justice wametoka kutoka chini kupanda kile cheo.
Naam.
Kwa hivyo, je, Wakenya watahitaji nini?
Naam. So dakta, hilo swali tutakuwa tunaendelea kulijibu hapa mtazamaji, lakini tuelekee kwake Philip Magali. Philip, ulisikia kauli za wananchi pale hususan kutoka maeneo ya Murang'a. Sijui kama unakubaliana nao kwa yale ambayo walikuwa wakiangazia.
Nao 100% kwa sababu maoni yao ni maoni ya Wakenya wa kawaida, na hayo maoni ndio yale maoni nimesikia kutoka kwa pande zingine ambazo hapa nchini. Kile Wakenya wangependa kwanza ni kuhakikishiwa ya kuwa yule atafuata mienendo ya Maraga, na la kwanza atailinda na katiba.
Kitu ya pili ambacho Wakenya wanataka kuhakikishiwa ni ya kuwa uhuru wa idara ya mahakama itazingatiwa na yeyote atakayemrithi Maraga. Tatu ni Wakenya wangependa kuona kesi zao zikisonga kwa mwendo wa upesi. Sio hawapendi kuona kesi zikirundikana mahakama jinsi ilivyo kwa sasa. Yeyote yule ambaye atachaguliwa lazima azingatie hayo, na wakipigwa msasi, nina hakika ya kuwa hayo ndio masuala ambayo yatakuwa yakizingatiwa.
Naam.
Kwa wakili ambaye amekuwa katika mahakama kwa muda mrefu kama Bwana Ngatia, ninaelewa ama nina imani ya kuwa anafahamu umuhimu ya haya mambo.
Naam.
Vile vile wale ambao wanahudumu kwa sasa kama majaji, kama tuseme kwa mfano Jaji Martha Koome na Jaji William Ouko, ile watazingatia neno.
Naam, pengine tukirudi kwako Danstan Omari ukiwa hapo mjini, tuangazie swala zima kuhusiana na mtindo wa uongozi wa majaji ambao wamekuwepo. Tunajua kwamba Maraga alionekana sana kama mtu ambaye hakuwa na ushawishi, alikuwa na msimamo thabiti kuhusiana na kauli zake, kuhusiana na maamuzi yake. Tukamwona vile vile upande wake Willy Mutunga, uongozi wake ukawa ni kama mtu ambaye alikuwa mwanaharakati, alikuwa sana anaingiana na wananchi. Sijui kama mchakato mzima wa kumtafuta atakayemrithi Maraga basi utategemea na uongozi wa hawa wengine.
Hawa majaji wawili Mutunga na Justice Maraga walikuwa kila mtu alikuwa na parallel mbali sana, pembe zao zilikuwa tofauti, kila mmoja alikuwa na mlengo wake. Ukiangalia Justice Mutunga ni mtu alikuwa na activism, mtu aliyekuwa anaangalia wale watu wa chini kabisa. Ukiangalia Maraga ni mtu aliye stickler to the law. Yeye kama sheria inasema hivi, basi hiyo ndio sheria, iwe kama itavunja mbavu ya mtu, shauri yake. Sasa Wakenya wanadai wanataka middle person mwenye nusu ya Mutunga na mwenye nusu ya Maraga. Ukisikia Magaya rafiki yangu anavyokwambia, wale majaji walio ndani, Wakenya wanalia kwamba kesi zao hazitembei.
Magari. Mwambie nitawaenda na Magari.
Ule ambaye anaelewa ni yule anayekwenda kotini na kesi hazitembei. Wale wako ndani already wako inducted ya kwamba nyinyi ndio mnazuia makesi kutembea, nyinyi majaji ndio hamsikizi raia, nyinyi majaji hamsikizi malalamishi ya Wakenya. Kesi yake ya shamba imekaa kotini miaka 50, watu wanakufa, makesi zilikuwa kotini. Ndio maana Wakenya sasa tunasema kwamba tunahitaji mtu anayeelewa ni nini Mkenya yule huenda kotini anachokihitaji, na ndio maana nasukumia napigia upatu Fred Ngatia kwamba yeye anaelewa makesi za clients wake zile zimekaa kotini miaka 50 hazijaamuliwa, sababu ni zipi? Ikiwa watampa mtu ambaye ni wa ndani, basi yule wa ndani ataleta tiba. Nini imemzuia kuleta hiyo tiba? Hii miaka yote ametoka resident magistrate akakuwa SPM, akakuwa chief magistrate, akatoka pale akakuwa jaji wa mahakama ya juu, akaenda mahakama ya rufaa. Ni nini amepewa nafasi? Nini hajapata nafasi? Nini kimemzuia kutekeleza ile blueprint? Kwa hivyo tunahitaji mtu anayetoka nje, anayejua kiatu kinauma kutoka wapi.
Kabisa, mbivu na mbichi mtazamaji, itakuwa inajulikana kuanzia Jumatatu ambapo mchakato mzima wa kuwapiga msasa 9 walioratibiwa itakuwa inang'oa nanga. Lakini kwa kifupi tu, wacha nimpe Philip Magali utoe wazo lako la mwisho kuhusiana na shughuli nzima.
Kile ambacho kimenifurahisha ni uwazi ambao tume ya JSC inafanya msasi wa wale waliojitokeza kumrithi Bwana Maraga. Lazima tuiunge mkono. Mwananchi yeyote akiwa na tashwishi kumuhusu yeyote yule ambaye amejitokeza, basi ajitokeze na atueleze ni nini au ni kwa nini yeyote yule hafai kumrithi Bwana Maraga. Tukiendelea kwa njia hii, mwisho wa siku nina hakika yule atakayemrithi jaji mstaafu Maraga atakuwa mtu ambaye si tu ana ile competence, lakini pia ana imani ya wananchi kutimiza malengo yao.
Naam, asante sana Bwana Philip Magal kwa njia ya Zoom na vile vile Danstan Omari. Mtazamaji, ni wageni wetu ambao wamekuwa wakitathmini swala hili la kumrithi David Maraga papa hapa leo mashinani. Asanteni sana kwa mchango wenu. Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo kwenye kauli hiyo hiyo sasa tusikize semi zao wakazi wa kaunti ya Meru wana yapi ya kusema tunapotarajia kumpata jaji mkuu.
Na taifa linapotarajia yule ambaye atakuwa mrithi wa David Kenani Maraga kama rais wa idara ya mahakama na pia jaji mkuu wa taifa la Kenya, basi kuna wale ambao ni ambao wamejitokeza kuweza kumrithi ni watu 10 wote.
So now I come back, si ndio?
Kuna mawakili wale ambao ni majaji na kuna wale wa kike ambao ni watatu, lakini kumekuwa na ile gumzo ya ni yupi ambaye anafaa zaidi kuweza kuchukua nafasi hiyo ya jaji mkuu sana. Na hapa tumeweza kukutana na yule ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Mlima Kenya ambao ni chama cha mawakili LSK tawi la Mlima Kenya, Bi Linda Kiome, kama nimepata jina lako sawa sawa, pengine utatueleza tu kwa kifupi, tuchanganulie kwa kifupi. Tumeweza kuona watu wamejitokeza 10 na kuna wameweza pengine kuwasilisha zile stakabadhi zao. Kwa maoni yako nyinyi kama mawakili hapa, wewe ni wa kike hapa, ni mtu wa aina gani ambaye unaona kwamba pengine atakuwa akijaza ile nafasi ya jaji mkuu kwa kabisa?
Kwa maoni yangu naonelea ya kuwa yule mtu ambaye angefaa kuchukua kile kiti ni mtu ambaye ako na ile character ambayo tunasema inastahimili kwa jaji. Na ukiangalia kwa katiba yetu inaonyesha yule mtu ambaye anapaswa kuwa na ile character ya uvumilivu, kuna ile tunaita humility, kuna mtu ambaye ako na ile character ambayo inastahimili kuwezesha kupeleka judiciary to the next level. Na tunaona ya kuwa sisi tungependa sana kuona mtu ambaye alikuwa na ile tabia kama ya jaji ambaye aliweza kuenda on retire, ambaye alikuwa Justice Maraga, na kwa sababu tulikuwa tunaona akiweza kutangamana na binadamu wa kawaida, especially wakati ambapo alikuwa anakuja kufungua high courts stations ambazo zimefunguliwa mingi sana katika ile wakati ambao alikuwa anafanya kazi kama Chief Justice. Tumeona alikuwa anawapatia wale common Wanjiku ile nafasi ya kufungua koti, na tulikuwa tunaona akiwa na ile tunaita humility mingi sana. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na courtesy kwa watu ambao walikuwa wanakuja pale kwa zile mikutano zake. Tungetaka sana mtu ambaye ako na character ya kuweza kutengamana na watu wa kawaida, na ndio services za judiciary ziweze kuendelea. Tusione ni kama kuna tofauti ambayo imeingia, sababu tutakuwa na mtu mpya ambaye atakuja kutuelekeza mbele.
Na nikiweza pengine kuuliza, unakumbuka kwamba yule ambaye alikuwa naibu wa jaji mkuu ambaye kwa sasa ni mshikilizi kwa muda yule ambaye ni naibu wa jaji mkuu na alikuwa ameshikilia kwa muda ni wa kike, lakini sasa hivi pengine huenda anaharibu hesabu kwamba pawepo na uwezekano wa kuwa na jaji wa kwanza mkuu wa kike, kwa sababu unajua sasa ameshikilia pale na hajaweza kutuma stakabadhi zake za kuweza kutaka kazi ile ya jaji mkuu. Pengine anaharibu hesabu za nyinyi kama mawakili wa kike kuwa na ile dhamira au ndoto kuwa patakuwa na jaji wa kwanza mkuu wa kike.
Kwangu sioni ni kama kuna shida yoyote, sababu hata ukiangalia constitution ya the Supreme Court hatujaweza kufikia ile the gender rule. So hata tungekuwa na mwanamke ambaye ni Chief Justice hakungekuwa na shida yoyote. As long as ile kitu ambayo ni muhimu ni kuwa na mtu ambaye anaweza kushikilia ile nafasi ambayo imeachwa na the former Chief Justice, na ni mtu ambaye actually ningependelea sana ingekuwa mama wawili wakiwa pale juu, tungeona mabadiliko mengi sana katika judiciary.
Na pengine swali la mwisho, pengine nyinyi kwa maoni yenu kama mawakili mngependelea mtu ambaye anachukua nafasi hii au ametokea upande ambapo amekuwa akihudumu kama jaji ama amekuwa kama wakili?
Yoyote ambaye amekuwa in that legal profession, sababu tumeona sana sana hiyo wadhifa ambayo utachukuliwa wa Chief Justice, Wakati mingi ni administrative part. Kusikiza makesi kwa Supreme Court, kuna majudges wengine ambao ni wanaume, lakini sasa ile administrative part wanawake wanaweza kushikilia hiyo wadhifa vizuri sana, kulingana na vile tumeona hata DCJ Philomena Mwilu ameingia, ameshikilia hiyo kiti vizuri na anaendelea vizuri. Saizi the judiciary inaendelea vizuri. Sasa sisi tungeonelea hata ikiwa ni mtu ambaye anaweza kushikilia hiyo judiciary, as long as inaendelea vile ambavyo Chief Justice Maraga aliwacha, achukulie hapo na ipeleke mbele, ndio tuweze nasi kama mawakili kuendelea kupata ile services ambazo tumekuwa tukipata pamoja na wateja wetu.
No.
Sisi tutafurahia sana, especially wakati ya COVID imeingia, tumeweza kupata changamoto mingi sana kupitia kufanya kazi kwa mitandao. So tungetaka mtu ambaye ataingia, either kama ni mwanaume ama mwanamke, lakini sisi sana sana nikiwa a female leader, ningetaka sana mwanamke aingie pale ndiye aweze kufanya kazi na Philomena na waendeleze judiciary, ndio services ziweze kufikia Wanjiku kwa vile ambavyo wanazihitaji tena sana.
Naam.
Asante.
Asante sana. Naam, ukitazama tu hapa tu akiweza kuchanganua tu pengine ni vigezo vipi ambavyo vitakuwa vikizingatiwa kwa sana kuweza pengine kuafikia ni yupi ambaye atakuwa akimrithi David Kenani Maraga kama jaji mkuu. Hapo ukitazama kwamba kuna baadhi ya wale ambao ni watahiniwa wa nafasi hiyo, baadhi wamehudumu kama majaji, wengine wamekuwa wakihudumu tu kama wanasheria, lakini wote wamekuwa katika fani hii ya uanasheria na hivyo wote wameafikia yale mahitaji ya kuweza kuwania nafasi hiyo ya jaji mkuu wa taifa la Kenya. Na kwa hivyo jopo hilo litakapokuwa likianza vikao hivyo, taifa zima litakuwa likielekeza pale macho kuweza kuhakikisha kwamba pengine wanafuatilia kwa karibu sana kuweza kuona ni nani anaweza pengine kuongoza idara hiyo ya mahakama.
Bila shaka letu litakuwa tu ni jicho, mtazamaji. Tuchukue mapumziko mengine mafupi, lakini narudi na mengi zaidi, usibanduke.